Okay, ni aje guys, mambo vipi, habari zenu? Ya kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja na project nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupiga beat ya mduara. Yes, kama kawaida lazima uandae tempo yako, ndio kitu cha kwanza ambayo ndio hii, mimi nimeweka 135. Yes, au unaweza ukafuata tempo ya msanii kama uko na msanii unataka kumtengenezea beat. Yes, na hatua ya pili hapa kwenye snap to grid lazima uweke 1 ya 3. Hii 1 ya 3 inakuletea vyumba vidogo vidogo fungua ndani ya piano roll ya vidogo vidogo. Kuna 1 ya 6 inakuletea hivi vyumba ambavyo vinakuwa kidogo vikubwa ambavyo vinaweza kukusaidia kwenye kupiga zile percussion, nikimaanisha snare, kick, shaker. Yes. Sasa unaweza ukaanza na kitu chochote unacho feel wewe au unachohisi wewe, unaweza ndio kimekutouch kwa time hiyo. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nataka tuanze na percussion, nikimaanisha kiki, snare, hizo konga nini. Yes, ambazo hapa nakuja kwenye fill each four stems naweka kiki zangu hizi. Yeah. Yeah, ukitaka kupiga rims ndio lazima upigie ndani ya piano roll ambao unakuwa umeshaweka 1 ya 6. Yes, kwa hapa tunataka mia control A then control B, yeah, ili kukamilisha mzunguko wake hapa. Kwa hiyo unaisogeza kwa mbele hapa. Ukishamaliza kupiga hizo percussion zako, unakuja unaiweka huko kwenye sehemu ya kupanga. Unapotaka kupanga unarudisha kwenye line hapa ili isiwe na cheza cheza. Then una click kwenye song hapa ili endapo unapotaka kupiga vinanda vingine vile vinasikika vyote kwa pamoja. Yeah.
Yes. Baada ya kumaliza hapo, unaweza ukaweka pattern nyingine kwa ajili ya kupigia hizo chords. Lazima uwe una melody ya chord kichwani, then ndio uipige. Yeah, mimi nilikuwa nianze labda na guitar hilo. Ili kurahisisha zaidi, unaweza ukakopi hizi then ukapaste hapa ili kuondoa usumbufu, alafu ukawa unasikiliza. Yes, na hii hapa tena unaikopi hapa. Baada ya hapo unaweza kuongezea labda udambu udambu hapa. Yes, unaweza ukajaribu kuangalia na chords ya chini. Unaminya control na kimshale cha chini kwenye kibodi yako. Yes, baada ya hapo unaweza kuminya control A then control B kuipestia kwa mbele ili kukamilisha mzunguko uliokamilika. Yes, baada ya hapo unaweza kuongezea kitu chengine ili beat yako iendelee kuwa na vibe zaidi. Labda mimi hapa nataka niweke hii string. Unafuata mule mule kwenye vivuli. Hakikisha utoki kwenye kivuli. Unaweza kumenya control L kuzirefusha, then control P. Ikija kwa mbele hapa unaivuta hadi hapa, then unasikiliza. Yeah, hapa lazima tutaweka vile vitu fulani vya Kiafrika, tunaweza tukaweka hata zile kalimba au marimba. Yes, tunaweza tukaipestia kwa mbele. Yes, ukishamaliza hapo unaweza kuweka kitu chingine ambacho unahisi kwa time hiyo unaweza ukakifanya kwa haraka zaidi au kwa uwepesi zaidi. Kwa hapa mimi nilikuwa nataka tupige labda bass.
Tunatumia Purity today. Unafungua ndani ya panel, then unapotaka kupiga bezi lazima ufuatishe kwenye hizi layer za chini, yaani usitoke nje ya hapo. Yes guys, ukishamaliza hapo unaangalia tena jambo gani jingine uweke kwenye beats yako. So guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele ili unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So kama kawaida hapo utaangalia uweke kinanda gani kingine ili kuendelea kupendezesha beat yako. Yes. Ukiona kinanda kijakaa sawa, unaweza ukabadilisha.
Yes guys, nadhani kama ulikuwa umefuatilia mwanzo mwisho mpaka hapa tulipofikia, kwa mfuatilia kwa makini, hata mwenyewe unaweza ukatengeneza beat ya mduara. So guys, tusahau kusubscribe, like, comment kama kawaida, ili unapata kazi zangu kwa wakati ulio sahihi. So kufikia hapa nadhani ni mwisho, nilikuwa tu nataka kuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukapiga mziki wa mduara. So to enjoy music.